Muhimu sana kuzingatia kuwa watu wazima kama mimi wenye umri wa miaka 70 na zaidi na wale wenye maradhi kama vile shinikizo la damu, yaani pressure, matatizo ya moyo, matatizo ya kifua, kensa na kisukari hushambuliwa zaidi na virusi vya korona na kusababisha vifo vyao kwa haraka. Naomba sana wananchi muwalinde wazee wetu na wagonjwa kwa kutokuwakaribia sana kipindi hiki, kuepusha na misongamano ya watu na kuwafikisha kwenye vituo vya huduma za afya mara mnapowaona wakiwa na hali ya homa, kukohoa na wakiwa wanapata shida kupumua. Tunaelekezwa na mafunzo ya dini yetu kuwalinda wazee wetu. Nikiwa kiongozi wenu, naomba sana mzingatie maelekezo haya ili kuwaepusha wazee na wagonjwa dhidi ya maambukizo ya virusi vya korona. Hata na kwa vijana na wengineo wa rika zote, maradhi haya hayana kinga wala hayana mipaka. Mwanadamu yeyote wa umri wowote ambaye ana athari nyingine za kiafya, wataalam wanaita underlying causes, basi pia hana usalama. Hata wewe ambaye unajihisi ni kijana na ni mzima wa afya, basi hupo salama kama unavyofikiria. Hata kama korona haitokuathiri wewe, basi ukishindwa kufuata ushauri wa wataalamu wa afya, utakuwa ndani ya hatari ya kuwadhuru wenzako, marafiki, ndugu, jamaa, wazee, watoto, mke au mume. Jiulize, utakwenda kusema nini mbele ya muumba wako pale itakapodhihiri kuwa wewe ndio uliyekuwa chanzo cha madhila na misiba ya wenzako. Tuchukue tahadhari na tufuate tunayoelekezwa. Napenda kuwakumbusha namna ya kujikinga na maambukizi ya korona. Kwanza, kosha mikono yako mara kwa mara kwa maji na sabuni. Hii ni kwa sababu maji na sabuni inaua virusi vinavyoweza kuwa kwenye mikono yako. Pili, kaa mbali na mtu mwingine kwa umbali wa mita 2 kwa sababu nilizozieleza hapo juu kuwa mtu akikohoa au kupiga kiafya na akiwa karibu ni rahisi kuambukiza wengine au kuambukizwa. Tatu, jiepushe kushikashika macho, pua na mdomo wako. Hii ni kwa sababu mikono inaweza kugusa kitu chenye virusi, na ukishika macho au pua au mdomo, virusi vitaingia mwilini mwako. Nne, jiepushe kushikana mikono, kwa sababu unaweza kushikana na mtu aliyeshika eneo lenye virusi na kukuambukiza. Ndugu wananchi, tukiyafuata haya kwa dhati, tutaepusha uwezekano wa kuambukizwa virusi na kusambaza virusi kwa wengine. Hata maeneo matakatifu ya ibada kama vile msikiti wa Maka na Madina hufungwa, na hata hija ya mwaka huu bado haijawa na uhakika kama itakuwepo kwa sababu ya kuepusha maambukizo. Hivyo hivyo kwa wenzetu wa imani nyingine, maeneo yao ya ibada pia yamefungwa. Na waomba sana wananchi tuanze kufanya ibada majumbani mwetu katika kipindi hichi. Vile vile tuna mila na silka.